Leo ndo siku ya Ijumaa, tumerudi kwa mara nyingine tena, hatimaye bibie Zuhura na Diamond Platnumz kuweza kufunga ndoa na kuweza kuachana. Na leo hii bwana Juma Lokole ameweza kuthibitisha hili, yale makando kando yote ya nyuma. Leo hii bwana mkubwa Juma Lokole ameweza kufunguka. Hapo awali ni anasema kwamba hapo awali nilikuwa namtetea sana Diamond pamoja na Zuhura na nilikuwa nalifurahia penzi lake vizuri sana, ama penzi yao vizuri sana, lakini kwa hizi taarifa ambazo zilizoweza kunifikia punde, nasema kwamba nimenyosha mikono na nimenyosha tena. Ni taarifa mbaya kwa upande wangu, si nzuri kuweza kuzielezea, ila kwa vile mimi ni mbea, wacha niweze kuwapatia taarifa nyeti kabisa. Na huu ujumbe bwana umeweza kutoka huko ICU, kwa sababu Diamond Platnumz na bibi Zuhura kuna vitu ambavyo vinavyoendelea, hivyo sipaswi kuweza kuvikalia kimya. Watanzania mnatakiwa kuvifahamu. Issue ipo hivi, siku za nyuma au miezi ya nyuma, hawa watu wawili waliweza kufunga ndoa kabisa. Walienda kwa mufti wakafunga ndoa, wakahalalishwa kwamba ni mke na mume na maisha yakawa yanaendelea vizuri. Lakini baada ya songo mbingo za bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz kuonesha dharau kwa Zuhura, kejeli, masimango nini, ndipo Zuhura akasema mimi binafsi nimeshachoka, nimechoka na hizi skendo na haya matatizo ambayo yanayoendelea katika hii ndoa. Akamwambia Diamond, akamtumia meseji. Kila mtu alikuwa sehemu yake. Diamond alikuwa nje, akamwambia nahitaji talaka yangu. Akamwambia oh, unahitaji talaka binti, nisubiri basi, nitakaporudi nitaweza kukupatia talaka yako. Na ndipo Diamond Platnumz alivyoweza kurudi nchini Tanzania, akamuuliza bibie Zuchu, je, uko tayari mimi nikupatie talaka? Akamwambia ya, nipo tayari, naomba unipatie talaka yangu. Basi inavyosemekana Diamond Platnumz akaweza kuiandika ile talaka na kumpatia hiyo hapo talaka hiyo. Bibie yule akakaa akajifikiria, akaona hapana, bora nipe talaka zangu hizi tatu. Na ndipo Diamond Platnumz kuweza kusimamiwa na mama yake mzazi ambaye ni Mama Dangote na kuandika zile talaka tatu. Bibie Zuhura Omar Kopa, kuanzia leo mimi na wewe si wanandoa tena. Na nyingineyo pia ikaandikwa hivyo hivyo, na nyingineyo pia ikaweza kuandikwa hivyo hivyo. Na ndipo hapo bibi huyu kuweza kupatiwa talaka yake. Na hichi ambacho kinachoendelea sasa hivi ni kama kaupepo tu, anataka kujitrendisha, lakini uhalisia wa mambo uko hivyo. Sipasi kuwazungumzia vibaya mabosi zangu, ila Watanzania wanahitaji kufahamu ukweli wote na kitu ambacho chote kinachoendelea, kwa sababu bibi huyu alidai ndoa mwenyewe alivyoona Priscilla na Jux wako kwenye ndoa, na yeye akataka ndoa. Na Diamond akathibitisha, bana, kama unataka ndoa okay, twende tukafunge ndoa. Wakaenda kufunga ndoa. Bibi alijua ni harusi kubwa, mwenzi akamwambia ya mkeka ili mambo yaishe, mambo yasiwe mengi, sitaki mimi kufanya kufuru kama shele nilishafanya. Hii ndoa ya mkeka sisi wawili inatutosha. Binti sasa sijui alikuwa anataka yale mashamshamu, yeah. Mwisho wa siku Diamond akasema sitaki, sihitaji, kikubwa mimi nijue wewe ni mke wangu basi. Lakini sasa hivi bibi huyu kuweka pale kwenye bio yake Mrs Nasibu ni kama trend. Alikuwa Mrs Nasibu, ila kwa sasa si Mrs Nasibu tena. E bwana, mimi sina la ziada. Naomba tu nikuombe kitu, kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel yetu pendwa Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sina la ziada, nikutakia wakati mwema na siku njema, tukutane kipindi kijacho.